Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ya pamoja na taarifa bwana ambayo imetoka bwana kwamba MunaLove anaumwa, na aliyesema hivyo ni rafiki yake wa karibu Emmanuel Mbasha.
Yep.
Ameweza kusema kwamba ni kweli kabisa bwana MunaLove anaumwa na amelazwa, hali yake sio nzuri, so anaomba sana Watanzania tumuweke katika maombi ili aweze kupona apate watoto wake wawili watatu, kwa sababu anadai MunaLove anapenda sana watoto.
Sawa.
Kuna story kipindi cha nyuma kwamba hata Wema Sepetu kwenda kukonda vile ilikuwa ni kwa sababu apate mtoto, kwamba walimwambia eti kwamba mtoto huwezi kupata kwa sababu unaonekana una mafuta mengi sana.
Mm. Mafuta mengi.
Ulisikia hiyo story?
Kwa maana kwa maana takiwa upungue mafuta jamani, hizo sayansi hizo.
Kwa hiyo kuna muda mwingine kwa unaweza ukafanya kitu ili upate kitu fulani, lakini bado wakati wa Mungu ukawa haujafika.
Mm. Okay. Hujafika. Mm. Okay, tayari wataalamu wa sayansi ndio wanajua watu wa afya. Kwa hiyo kwamba Sepetu mafuta yalivyokuwa mengi vile kupata mtoto inakuwa ni kazi.
Lakini mbona wanene wapo wanapata?
Sayansi gani ya mimi nikaa nikafikiria sana. Hivi ni labda mafuta labda kwa pameziba labda
Labda katika mfuko wake wa uzazi, yani sio katika mfuko wa uzazi, kwa sababu wanasema ni katika mirija, yani kulikuwa na mafuta katika mirija za uzazi.
ya uzazi.
Kwa hiyo wewe anaweza kuwa hata labda mtu mnene, lakini kwenye mifuko kwenye mirija za uzazi pale hamnapo shida.
Okay.
Lakini Wema labda walisema ni story, lakini hakuthibitisha mwenyewe, au sio?
Yep.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya Emmanuel Mbasha kusema hivyo kwamba MunaLove anaumwa, Juma Lokole akaja akasema nilisema mimi, alafu akaweka emoji ya kuziba macho kwamba nilisema mimi
Kwamba yatatokea haya matatizo.
yatatokea haya mambo. Unajua Juma Lokole ndo mtu pia aliyesemaga kwamba kule Takei pia
Mambo sio alikuwa ni kwa Mashalavu ni kwa Takei?
mambo ya mengi.
Ni kwa huyu.
Kwa Mashalavu, sawa, ilikuwa ni kwa Mashalavu.
Kwa Mashalavu. Kwa sajali jamani. Haya bana, Mungu kikubwa tumuombee jamani, tuacheni, unajua tumeagiza upendo, tupendane. Kwa hiyo tumuombee mwenzetu aweze kukaa sawa, apone, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na yeye pia atakuwa ni shuhuda kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakuwa amemtendea makuu zaidi, ataelezea zaidi situation ilivyokuwa nini mpaka kufikia hii hatua sasa hivi.
Huyu hapo anasema kwamba sasa mimi najiuliza tu hapo akifa kwa sababu hiyo ni direct proportional kwa moto.
Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Yani wanasema katika vitu ambavyo huwezi ukabashiri ni mtu kwenda mbinguni au kwenda jehanamu.
Kwa sababu pia unaweza kukuta umemwona kafanya hivyo, lakini hatua ya mwisho ya kwenda kukata mauti anamkuta anatubu, Mwenyezi Mungu nisamee, au asivi katika situation ambayo anapitia ngumu, kia anapopata na aueni anamuomba Mungu, nisamee, nimepata matatizo kwa sababu ya hiki na hiki, anamlilia Mwenyezi Mungu hivyo na hivyo.
Ametubu. Yaani swala ni pale tu tayari ameshajikabidhi,
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, unaambiwa Mungu anasamee, Mungu yaani mtu ambaye sio kama wewe jinsi tunavyojichukulia sisi wanadamu. Wanadamu kwa sababu tungekuwa ni sisi tuna mamlaka hayo, tungekuwa tunahukumu sana watu vibaya sana.
ndio tunaohukumu.
Tungekuwa tunahukumu wewe si nini wewe unamuondoa duniani. Mtu ameongea tu amemkufuru Mwenyezi Mungu hata kidogo, amemtukana Mwenyezi Mungu, nataka umuue pale pale. Kwa sababu tu eti unasimamia sheria.
Kumbe hamna.
Mungu hayuko hivyo.
Mpe funzo. Kisha mpa funzo, atatubu, maisha yataendelea mbele.
Atabadilika yeye mwenyewe.
Kwa sababu kwamba kaa iwe funzo kwa waenda Uturuki, mimi acha tu niwe box body tu.
Lakini siwezi kwenda utakei. Hatari sana.
Yeah. Hapa sasa kwamba anasema kwamba jamani, mnatupa kazi. Yaani niache kuombea waliolazwa Muhimbili mayatima. Yeah, niombee mtu aliyeenda Takei kufanya surgery. Huyu mwingine sasa hamna, yule pia ni mgonjwa anahitaji maombi.
Kwani mbaya nini? Hiyo ni mgonjwa pia anahitaji, unaposikia kama tuombea Mungu asaidie wagonjwa wote. Kuna wagonjwa kila aina. Kuna watu ambao wamepigania mwanamke, wamechomana visu wako hospitalini, wanaombewa. Kuna watu ambao wamelewa pombe akaanguka kwenye mtaro, au ulevi wake unamwombea pia. Huo ndio maana halisi ya upendo. Tumeagiza upendo ndio kama amri kuu. Kwa hiyo inabidi tupendane hivyo, mpende mwenzako hivyo, hata kama atajifunza next time akishauri sema da kitu pombe ni mbaya. Anaweza kawa ni shuhuda mzuri, akawa anatoa elimu kuhusiana na mambo madhara ya pombe.
Sasa kwamba kuna wengine jamani, nasikia juzi wamefariki Uturuki wakitengeneza mawowowo.
Huyu anasema kwamba ni ukweli kabisa, pia Kenya walizikwa. Huyu hapa kaja akasema wala sio mmoja, wapo wengi tu. Nigeria watano wako hoi ICU. Nasikia mchana wa jana walifariki wawili. Jamani, msimwache Mungu, Mungu adhihakiwi. Sasa kwamba mbona wanafariki wengi tu jamani? Kwa sababu kwamba we kweli, hey, I say, wakome kumchezea Mungu.
Jamani.
Sasa kwamba jamani, nyie acheni tu niwe boksi la karata kwanza, najikubali kinoma.
Ukisifiwa na mpenzi wako ni mzuri fresh, haina haja ya kuongeza tena uzuri mwingine wa kusifiwa na majirani. Mume wako au mpenzi wake akikuwa na wewe ni bora mzuri, enjoy maisha.
Sasa kwamba kwani boksi linauma? Si poa tu. Sasa kwamba nimeridhika mwaya, sihangaiki na vya bandia. Kwanza hata senti ya daladala sina. Je, nitaweza kweli kupanda ndege kuelekea Uturuki?
Nikafanya surgery. Okay. Kikubwa unaona watu wengi yani ukiangalia kwenye comments hakuna mtu anasema anayetaka anayemwombea hata unaona kama ni mtu kama vile si kajitakia. Hapana jamani. Tumuombeeni jamani, sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Watanzania, tumuombee ndugu yetu. Hii next time hata kama ukianza kumchamba kwenye page yake Instagram na mchamba, unaona ulivyonusurika hivyo, atajifunza.
Kwa sababu kwamba hebu mie nibaki tu na shepu yangu hii hii kama namba 6 ya mtoto wa nasari. Sasa kwamba anasemaje hiyo fundisho jamani kwa wengi wanawake wanaohangaika. Sijui ni kwa nini hatujikubali jinsi tulivyo mpaka tuna mkosoa Allah kwa jinsi alivyotuumba. Kwa sababu kwamba maombi tutaomba, lakini michongo hapana.
Michango ya nini? Michango.
Michango, okay. Kwamba maombi tutaomba lakini michango hapana.
Michango hamna. Nafikia tu kwenye michango kweli watu wakaanza kujikataa. Tutamuombea lakini michango tusameane.
Sasa kwamba nilishangaa kafanya surgery na hajamaliza hata mwezi, heka heka kibao. Nikajiuliza amepona saa ngapi?
Sawa. Surgery kama zile nyingi hivyo. Ndio tulie hata ndani hata miezi 6.
Sasa kwamba kwani waga wanafanyaje wakikatwa au inakuwaje? Kwa sababu kwamba kuna vitu kama mafuta unawekewa kwenye mawowowo au nyonyo unavyotaka yani, ila unachukua kama miezi 3 hivi kupona. Yaani unatakiwa utulie haswa na sio kuhangaika.
Sawa.
MunaLove alianza kuhangaika toka akiwa kule Takei, hajapona.
Kwa bado mkule anapiga picha kwa kulazimisha, yani alikuwa na shauku, alikuwa anatamani shape lake walione. Kwa ndio maana akawa anatupostia tuweze kumuona. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.